Bosi ya Simba na Mkubwa Fella mara kadhaa wamewahi kuonyesha interest, hamu ya kutaka kumchukua ASLAY aje awe part ya WASAFI.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano ikitokea, utakuwa comfortable?
Of course, kwa mimi labda nikwambie siwezi, ningekuwa naweza kuonyesha message ningekuonyesha.
Okay.
Kama siku kama so 7-8 nyuma kutoka leo alinicheki, tunachatigi tu DM, yani tunapiga zile stories zetu za kimiayusho, yani tunaweza tukaona kitu cha kizamani ambacho kilikuwa kinatukumbushia zamani tukataniana hapo.
Yeah.
Oh, ningeweza kuonyesha message ila haikai smart.
Okay. Haina shida.
Kwa yeah, akanambia, alinitumia message bwana, kuna kauli moja aliniambia da ilipita na haikukaa tu kwenye moyo, ilipitiliza.
Nakuamini.
Jana usiku nilikuwa na brother Chegi, nilikuwa namsimulia pia, naambia da, tunamtaga mweupe.
Yeah.
Nikamwambia da, mweupe kanitumia message moja. Kwa kweli sio ombi sasa hivi. Yaani natakiwa iwe sheria mimi kufanya kazi na yeye.
Wow.
Yaani haitakiwa ASLAY aniombe mimi.
Kweli.
Mimi ni haki yangu kufanya wimbo na ASLAY kwa lazima. Pasi na kupepesa macho. Kwa hiyo nikachat naye juzi akanielezea vitu vingi sana Brother Sky, vitu vingi mno ambavyo kidhati siwezi kukuelezea wewe.
Yeah, sure.
Nikamwambia sawa, hilo limeisha ndugu yangu. Na tumepanga, nafikiri pengine kwenye wiki hii tunaweza tukaingia studio.
Du.
Okay.
Hiyo anaisema kwa mara ya kwanza bwana kupitia hapa.
Kwa mara ya kwanza. Kama kusema ukweli ni mara, na hakuna mtu ambaye anafahamu zaidi ya marafiki zangu, mabosi zangu ofisini hapa na watu wanaonizunguka.
We can't wait.
Kwa nafikiri kama wiki hii kiasi kwamba aliniambia mdogo wangu wewe fanya kila kinachowezekana mimi nipate ngoma kali.
Okay.
Yaani wewe tafuta namna yote ambayo unaweza kufanya. Hiyo ni moja ya sentence yake ambayo ndio inanizunguka ni muda wote naandika nyimbo tofauti tofauti kwenye gari yani. Kwamba tuhakikishe tunapata ngoma kali. Kaambia wewe tafuta namna yote unaweza kufanya mimi nipate ngoma kali.
Naua.
Si unanielewa hapo? Kwa hiyo tutapata kitu kizuri sana, watu watapenda sana.
Kwa hiyo maana yake umeshajibu swali langu kwamba ikitokea makubaliano yamefikiwa, I join team.
Yaani ilishaisha kwenye kutokea kote mbali.
Okay.
Yaani kwanza lazima tukandamize tofali moja hivi hivi. Na nilikuwa natamani kama ningeweza, sijui upande wa management yake
Yeah.
mimi ninge shape kwenye engo nzuri sana. Ningekandamiza jiwe moja na yeye tungekandamiza jingine la pamoja na ya moto, tungepiga hatua yetu hata mikoa mitano.
Okay. Okay. Moyo wako uko, oh yeah.
Kwa maana wote mfanye track moja ya moto.
Wote ingekuwa kitu kikubwa sana, kingetweka kwenye wakati mzuri sana, kwa sababu tukubali tukatae, sisi watu wanatupenda sana, tukiwaga
Okay.
Sana.
wanne sana sana sana. Kwa hiyo kuna namna tukiweza kuitumia hiyo nafasi ya kupendwa na hivi watu wametumisi vizuri, inaweza kuwa biashara nzuri sana.
Sana.
Yaani mbali na kufanya tu muziki, inaweza kuwa biashara nzuri sana. Kwa hiyo nilimgusia uzuri, mimi bosi wangu bwana mtu wa biashara. Yaani unapoleta swala la biashara ambalo yani ana kupepesa macho.
As long as inaleta hela kwenye meza. Yeah.
Akamwambia baba, kama ni mchele wewe fanya tu. Hapa uingie mchele tu yani. Kwa hiyo napenda nakaa kwenye position ambayo anaona kuna faida ya kuwepo na MBOSSO kwenye ofisi. So nitamgusia pia hilo. Hilo bado hatujaliongea, ila mimi nililiwaza kwa nafasi yangu kwamba kwa nini tusifanye hivi.
Yeah.
Nitamgusia pia na Mkubwa Fella, kwa sababu mkubwa yeye pengine mimi kauli yangu naweza nikapiga simu isiwe na nguvu hiyo kwa wao. Lakini kupitia mkubwa akiwaambia bwana kuna hichi na hichi na hichi, mkifanya hivi na hivi, wewe utafaidika hapa na utafaidika, utafaidika. Maisha yataendelea vizuri sana. Pengine mnaweza mkawa mnatengeneza desturi ya kila mwaka kama mna ngoma zenu mbili tu za ya moto.
Yeah.
Kila mtu anaweza akafanya mambo yake, ila kila mwaka labda mwaka huu mmetia mawe mawili, mwakani mnatia tena mawili. Mkitia mawe yenu mawili mnachagua mikoa yenu mitano, mnapiga mshindo. Maisha yanaenda. Yaani kuna watu, kuna vitu ni fursa. Kuna siku DIAMOND niliongea kitu gani sijui nililopoka. Akaniambia unaelewa iko kilicholopoka, hiyo ndo fursa kwenye maisha.
Yeah.
Nilimwambia sijui niliongea kitu gani. Niliongea kama kitu ambacho mbona hakuna kitu cha namna hii.
Yeah. Alafu kumbe yeye akaiona fursa ulichoongea.
Akaniambia hiko ulichokiongea ndo fursa, yani watu wanakuwa matajiri kupitia hivyo. Kwamba mbona hakuna kitu cha namna hiyo. Aliniambia hivyo DIAMOND, nakumbuka. Kabla hajasafiri kwenda South. Akaniambia fursa ndo hivyo. Nikamwambia kwa hiyo kwa maana yake hiki ninachofikiria mimi naona ni fursa ambayo tunaweza tukatengeneza riziki kwa njia nyingine. Kwa hiyo kama kuna mtu amekaa naamini mimi na ASLAY tuna noma, ataumbuka vibaya sana.
Okay. MBOSSO, kipindi ambacho tunafahamu iliyotokea, tutaki kurudi kule nyuma.
Safi sana.
Ndio.
Nataka nisikie kwa upande wako kwa sababu nyinyi Yamoto tunafahamu mmekuwa mkiwa wadogo pamoja na nini mnafanya muziki. Kwa hiyo ilikuwa ni kama familia, haikuwa tu ni kama wasanii ambao mmekutana tu.
Ndio. Ndio.
Baada ya familia kuvunjika, Issue yako wewe na Aslay, zile quarrels ambazo zilitokea kipindi kile. Najua pengine kuna ile hamu ya kuona kwamba kwa nini tu tumefikia hapa na ndugu yangu. Ilikuwa na kuumiza kiasi gani?
Of course, unajua haikai smart eh. Haikai smart. Kuna siku nakumbuka nilikamatwa na trafiki kabla hujavuka daraja la kwenda Boko Magengeni, njia ya Mbweni, nilikuwa nimekesha studio. Kwa nikawa narudi asubuhi kama saa 3 hivi. Kwa nikarudi, kuna mama akanizuia pale. Nilikuwa nimejisahau sijafunga mkanda. Kwa akaniweka pembeni akakagua, afu akaniambia, "Mbosso, mbona hujafunga mkanda?" Akanisema sana, sio nini nini, unajua zile.
Yeah.
Akaniambia, "Afu rafiki yako namuona huku. Nyinyi mna shida gani? Kwa nini?" Yaani kuna namna unaona mtu anaongea, watu wana mapenzi na sisi, wanatamani kuona tukifanya kazi pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo ni vile vile mimi naamini sio kwangu mimi tu, kwa Aslay, kwa Enoki, kwa Beka, wanatamani kutuona tukifanya kazi pamoja.
Yeah.
Mimi nataka nijaribu kuwa mstari wa mbele. Nilijaribu iko hivyo mwaka 2021 nakumbuka. Nilijaribu sana hiyo kitu, sana sana. Yaani nienda mbele nikampigia manager Chambuso, kipindi kile ndo anamsimamia Aslay. Nikamtafuta Beka, nikaongea na Enoki, tufanye ni kitu. Yaani nilijaribu kupush sana, lakini hivi vitu vinaenda na utayari wa watu. Kuna namna kulikuwa bado wenzangu hawajakuwa na utayari. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi imefikia stage ambao pengine washakuwa tayari. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu ambacho kitakuwa na faida sana kwetu.
Wow. Kuna ile event ambayo alifanya Aslay, walikuwepo wote watatu. Wewe kwa nini hukwenda?
Ndio.
Au ulikuwa na udhuru?
Mimi sikuwepo nakumbuka.
Hukuwepo?
Sikuwepo kabisa, nilikuwa kwenye show, sijui mkoa gani.
Ah, okay.
Tulikuwepo. Nafikiri kwa ni masuala matuatua haya.
Yeah.
Sikuwepo kabisa.
Lakini ungeweza kwenda.
Ningeweza kwenda. Kwa nini sio? Yaani ningeweza kwenda ni weupe kabisa. Yaani ningekuwa sina show, ningekuwepo pale.
Yeah.
Siningelia ndizi kabisa, naonekana Mbosso upo na Aslay. Unajua hiyo.
Ungemaliza yote.
Sina, yani wewe unakuwa umemaliza kwamba mkitoka hapa mkakae kimya.
Yeah.
Kabisa.
So, tumeona WCB Harmonize ndio aishaondoka, Rayvanny, kaka mabaki wewe pale sasa hivi, na Lava Lava.
Ndio. Lava Lava ndo kaka jamani.
Lava Lava ndo kaka eh?
Afu nafuata mimi.
Yeah. Nafuata wewe. Unahisi itafika siku moja nawe utajitegemea na utakuwa unafanya mambo yako nje kabisa ya WCB?
Mimi kila siku nitaongea hii kauli, soma la moja, soma la mbili, naulizwa hilo swali Brother Sky.
Yeah.
Mimi naamini mafanikio mazuri ni makubaliano mazuri baina yangu mimi na mtu ambaye ananisimamia.
Yeah.
Yaani mimi labda na Diamond na viongozi kwa ujumla. Ambapo nitaona nahitajika labda kuna bwana tajiri, nilikuwa naomba sasa hivi hapa kwenye kipengele hichi kubadilishwa kuwekwe hivi kwa sababu tushafikia stage hii. Nitawasilisha hivyo.
Yeah.
Yaani sitotafuta namna nyingine ya kuwasilisha kwenye ubaya. Nikitakiwa natakiwa niondoke Wasafi, basi nafikiri wakina Diamond ndio wataniambia sasa hivi sasa unatakiwa uondoke Wasafi. Yaani ushakuwa babu. Sio, unanielewa nikikwambia hivyo?
Yeah.
Yaani nataka nikae kwenye nafasi ambayo sitaki iwe na chuki na mtu yoyote.
Kweli.
Nataka niwe msanii wa Wasafi, niendelee kufanya kazi Wasafi, ni enjoy mziki wangu na maisha yangu ya mziki wangu, kifikia muda wa kufa nife nikapumzike. Sio, unanielewa? Sio nafanya mziki tena mara ukuichi mara hichi, sitaki. Kwa nataka nifanye mziki wangu vizuri nikiwa ndani ya Wasafi mpaka muda ambao naona kabisa Wasafi wenyewe wataona bwana Mbosso kajisimamie sasa. Hapa tena too much.
Yeah.
Mpaka unapata wajukuu. Yaani mpaka ifikia hatua sasa na wajukuu waniambia bwana una wajukuu kajisimamie.
Yeah.
Ndio hivyo. Na uzuri mimi sichukulii Wasafi kama sehemu tu ya kibiashara au ofisi yangu. Mimi naona kama familia yangu, sababu hata namna walionisajili mimi au kunisaini Wasafi, sikusainiwa kama msanii noma. Nilisainiwa kama msanii ambaye huyu anachanganyikiwa. Unaelewa sijui?
Anatakiwa kusaidiwa.
Anatakiwa kusaidiwa, si unaelewa?
Okay.
Yani sikuchukuliwa kwamba ule Mbosso ni mbaya sana. Kwa sababu mimi nilikuwa naimba ya Moto Bendi, nilitoa mawe ya moto, nilikuwa naimba mavesi ya moto.
Yeah.
Diamond alikuwa ananipenda tu kama msanii wake pendwa. Anapenda tu uwezo wangu, anaona naimba vizuri. Lakini baada ya moto kufa, sikuwahi kutoa ngoma hata moja.
So.
Nilikaa zaidi ya mwaka mmoja na kitu au miaka miwili. Kwa hiyo nilikuwa nimechill kwamba mimi natakiwa nisapotiwe. Nitadata. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ndio nasema nao akaona kama fursa, bwana Mbosso bwana uwezo tumchukue tu. Kwa hiyo mimi naichukuliaga tofauti sana. Naichukulia Wasafi ni familia ambayo ilinichukua inilee kunipeleka kwenye mafanikio, kuonyesha na kuaminisha watu na kipaji.
Kweli.
Mimi nashuhudia vijana wengi ambao wana uwezo, wengi wao ni marafiki zangu. Wengi wao ni marafiki zangu. Mimi na rafiki yangu anaitwa Smile the Genius,
Yeah,
Yule Mzanzibari.
Mzanzibari.
Mzanzibari. Ameachia wimbo mmoja mkali sana juzi.
Na rafiki yangu anaitwa Ivra.
Yeah.
Na rafiki yangu Na marafiki wangu kadhaa ambao wanaimba vizuri sana sana, lakini wanakosa watu ambao watawaaminisha kwenye jamii kwamba hawa wana vipaji.
Yeah.
Watu hao kwa lugha nyingine tunasema wawekezaji. Kwa mimi nilikuwa kwenye hiyo position yao kwamba Mbosso anaimba ana kipaji, lakini nilikuwa nakosa nani wa kuwaaminisha watu.
Kweli.
Kuaminisha watu unaweza ukawa wanaimba, ila kuna watu watakiwa walazimishwe kwamba huyu anaimba, nyinyi jamani msikilizeni. Kwa hapo kunahitaji vitu vingi, promo, uwekezaji, videos, nini na nini na nini. Kwa hiyo nilipitia kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo wakati niliona changamoto zake. Ndio maana sasa hivi sijioni kama nipo Wasafi kama msanii, tunajiona ni kijana ambaye nilichukuliwa na kwa familia Wasafi kusaidiwa.
Okay.
Kwa hiyo kama itatokea swala la mimi kuondolewa Wasafi au kuondoka Wasafi, inatakiwa nipate kila kinachostahiki kwenye haki na upendo wa hali ya juu kutoka kwa viongozi wangu.
Okay.
Sio eti nimejiletea vibe bwana, mimi nimekaa sasa hivi brother, nimekuja. Naona sasa hivi naweza kujitegemea. Sitaweza.
Hautaki iwe hivyo.
Sitaki hivyo. Nataka niende kwenye namna ambayo bwana, Big, unaonaje mdogo wako hapa nilipofikia? Fresh twenzetu. Unaonaje, natakiwa nijisimamie, natakiwa tuendelee kusukuma gurudumu. Tusukume gurudumu baba, tunaondoka. Ndio hivyo, yani sio kwamba eti nimeamka na mudi zangu afu ndo nimeenda kufanya maamuzi.
Yeah.
Sababu huu muziki bwana na mambo mengi sana brother Sky.
Sure.
Una safari ndefu sana. Pengine hapo ulipo ndo kuna riziki yako endelevu. So riziki tu sio kupata riziki kuimba, kuna riziki endelevu. Mimi naogopa sana kesho yangu. Sababu jana nishaiona kesho yangu sijui itakuja kuwa rangi gani.
Yeah.
Kwa hiyo naogopa sana kwenye namna ambayo nitafanya kitu chenye miyeyusho. Ni mara 10 au mara 1000 nimeona kitu tofauti au kuna shida kati yangu mimi labda na bosi, shida kati yangu mimi na kiongozi, nimwambie black and white aninunie miezi mitatu, baada hapo tuendelee kufanya kazi.
Eh.
Lakini sio ije kuwa vita, sio na nini. Sitopata hata hizo baraka ninazozitaka nikitoka kwa ubaya hapo Wasafi.
Okay.
Kwa mimi mapenzi yangu natamani niendelee kufanya kazi Wasafi, ikibidi hata milele na milele, kwenye namna nzuri ambayo mimi nitaona na faida, napata maendeleo yangu, watoto wangu wanasoma, familia yangu inakula, riziki inaenda, yani maisha yaendelee mpaka ndapofikia sasa hapa.
Okay.
Jamani Wasafi, nawashukuru, naomba niachane na muziki, nitulie nyumbani nisubiri kufa. Au jamani Wasafi, nilipofikia nakaribia kufa, naomba nife. Yani ndio hivyo, lakini natamani kuendelea kufanya kazi siku zote ndani ya Wasafi.
Yeah. Kwa sababu wanasema kwamba don't fix what is not broken. Yani usijaribu kurekebisha kitu ambacho hakijaharibika, au sio? Yeah, ndio hivyo sasa. Yeah.
Kwa tupo sawa. Sasa kuna sababu gani ya mimi kuondoka?
Yeah.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yani tuko sawa, sioni sababu ya mimi kutaka kuondoka.
Kuna D-Voice sasa hivi, lakini kabla ya D-Voice mtu ambaye alikuwa anatajwa, anatarajiwa sana kusainiwa Wasafi alikuwa ni Hanstone, ambaye tulikuwa tunaona mpaka kuna ile video ya Mimi Mars na
Ndio.
Na Diamond.
Kweli, kweli.
Diamond na Hanstone alikuwa anaogelea pale. Naamini pia katika ile kuja mlikuwa mnaonana, pengine hata msikiwa marafiki.
Mimi nampenda sana Hanstone sana, na love naye kubwa sana.
Okay, yeah. Lakini yeah.
Anaimba vizuri. Alikuwa mshikaji tu, tunapiga piga story, tunakutana ma studio, yuko very talented.
Yeah.
Sijui kwa sababu mwisho wa siku hiyo ni mikataba ambao walizungumza wao, kama mimi nilivyoitwa na ndo walizungumza hivyo. Ila nilikuwa na wish kumuona Hanstone tunafanya kazi pamoja. Timu ikiwa na wasanii noma inakuwa very strong.
Yeah, kweli. Very true.
Yaani kwamba Mbosso asipotoa nyimbo kuna mtu akikandamiza jiwe, mimi najivunia kwamba mshaelewa. Elewa ya. Kwa nampenda, namkubali sana, na love naye kubwa sana. Nakutana naambia dada mwanangu unaimba vizuri sana. Sitakagi kuwepo kwenye personal issues za watu.
Yeah, kwa sababu hujui vingine, yeah.
Sijui hivi, sijui, ila nikikutana naye mimi napiga naye story. Vipi baba, shwari, mambo yanaenda. Kama kuna magoma tutasikilishana mademo pale, atachapa demo, nitachapa demo, maisha yataendelea.
Yeah.
Japokuwa kipindi hichi hatujaonana muda mrefu sana. Yeah.
Okay. Mapokezi ya Kenya Disemba mwaka jana yalikuwa hatari sana.
Noma sana.
Kwa sababu Kenya ukweni wewe, si ndio? Na mtoto kule, si ndio?
Ana mtoto sio ukweni sasa. Alafu na mtoto Ijazi, sio yule mkubwa, yule mkubwa hapana.
Okay.
Kuna mkubwa yule ambaye anasema mimi babake, yule hapana.
Ah, yupi huyo tena? Kuna ifanyaga hiyo story?
Amekuwa no, sijai kufanya, lakini amekuwa na trend pia kipindi fulani.
Ana trend sana yule.
Yeah.
Anasema namuelewa yani. Yaani mimi namuelewa yeye.
Anatafuta ugali.
Kwa nini anafanya vile?
Ah, si yule mkubwa sana. Yeah.
So mapokezi yalikuwa mazuri sana Brother Sky, sio muongo.
Yeah.
Makubwa sana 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 sana. Nimefanya show mbili kubwa mwisho wa mwaka Kenya. Moja nilifanya Kwale na moja pwani.
Hiyo ni pwani hiyo, Mombasa kule.
Kwale ipo karibu sana na Holoholo huko, kama unakuja Tanga hivi.
Ah, okay.
Kwa moja nilifanya Kwale, moja nilifanya unaitwaje kule kwa pili kule unaitwa Kilifi.
Ya Kilifi.
Kilifi ndio ilikuwa ya mwisho wa mwaka mpya. Ilikuwa wakati mzuri sana.
Yeah.
Mapokezi yalikuwa makubwa sana sana sana. Ni moja show ambazo zimenifanya nione wapi nipo sasa hivi.
Okay. Kenya wanakupenda sana.
Sana sana. Sana. Nafikiri narudi huko mwezi wa 3 tena.
Na okay. Hata numbers pia za kwenye digital Kenya, bana mimi nawakubali sana wa Kenya the way wanavyo support Bongo Flava.
Ya Kenya zinasoma somo kubwa. Wana support sana. Sana mimi mwenyewe nawashukuru sana. Sana. Ni moja ya sehemu zangu ambazo nikitoa wimbo saa hizi basi baada ya nusu saa unaweza kusikia kila sehemu, kwani watu washapokea. Nakumbuka hadi kuna kipindi natoa moyo na rafiki yangu mmoja anaitwa Kamara, akanambia, anaongea kama ki Mombasa, MBOSSO unajua hiyo moyo ndio piano ya kwanza kuiti Mombasa.
Yeah.
Yaani wajua sisi tuna nyimbo zetu, yani watakiwa hata kama waimba piano tubembeleze. So unatupokea, unaelewa? Kwa unaona ni kiasi gani wana upendo mkubwa sana.
Okay.
Nimemaliza show ya ile Kwale. Nimebukiwa airport.
Ah.
Narudi huku. Yani ile show ya Kilifi mimi nimebukiwa airport.
I say.
Yani narudi huku ndo jamaa anatucheki pale, bwana nataka show bwana, nimeona mapokezi yenu. Nahitaji huku mje kunifanyia hichi kwa watu wangu hivi na hivi. Nikamwambia sawa, nikamuunganisha na manager. Tupo airport tunarudi. Yani light no, ilibidi nirudi kwanza kwa sababu nilikuwa nishafika airport na tayari, ila light kwamba ndo tungekutana kule kule, mimi nitakiwa nibaki kule
So safari ikabidi iligairishwa. Okay. Okay. Safari ingegairishwa.
Okay.
kwa sababu ilikuwa zipo karibu sana. Na kitu kibaya au kizuri zaidi ilitakiwa nirudi huku, nilikuwa na show za festival pia. Kwa hiyo ilikuwa lazima nigeuze. Ila mapokezi yalikuwa makubwa kama ile show ya kwanza nilivyotolewa airport moja kwa moja nafika hadi show, kwa sababu show ilikuwa mchana. Light ningekuwa nimevaa nguo za show ilitakiwa ni perform moja kwa moja.
Ah.
So nilienda pale ili kufanya sound check. Uwanja wenyewe ushajaa, hakuna hata pa, yani hakuna watu, yani siwezi kufanya sound check.
Sound check tu watu wamejaa.
Ikabidi nichukuliwe pale nipelekwe hotelini. Nikaenda kuvaa, nikarudi muda huo, inabidi tu niimbe muda huo.
Okay.
Kwa sababu wenyewe walikuwa wanataka labda, kwa sababu kulikuwa na mechi pia. Ilikuwa finali, kuna mechi ilikuwa inachezwa mpira miguu wa pale pale tu yani.
Pale pale.
Kwa wakataka baada ya mechi ndo niimbe. Watu wakasema hapana, bora imbe saa hizi kwanza, alafu watu watangaziwe ataimba tena.
Mm.
Kwa nikaimba pale kama nyimbo kadhaa, alafu ikabidi mimi ndo niwaambie jamani nitaimba tena. Kwa sababu nisingesema hivyo, yani kungevurugika kabisa. Kwa nikarudi na kitu kizuri ambacho mimi niliweza kujiongeza pia baada ya kuona mimi naheshimu sana biashara ya mtu ambaye anakuja anatoa pesa zake nyingi sana kwa ajili yangu.
Yeah.
Kwa nilivyoona hii italeta shida mimi baada ya kuimba. Kipindi mpira unaendelea mimi nilitoka backstage, nikaenda nikakaa mbele kabisa pale.
Mm.
Yaani mpira unavyochezwa mimi nikakaa pamoja na ile meza kuu ili watu wanione kwamba nipo hapa bado naangalia na mpira.
Yeah.
Sio, unanielewa? Basi yule jamaa mwenye akasema ungetoka hapo kakaa nyuma kule unajua. Nikamwambia hapa wasiponiona watapungua wote, wataisha.
Mm.
Hamto, yani mtaona hakuna faida mimi kuwepo hapa.
Yeah.
Kwa maana yake nakaa hapa na hold hao watu. Yani hapa kama nimewashikilia mikono. Kwa maana hakuna kuondoka mtu. Tukimaliza tunaimba tena. Na kweli mpaka nimaliza jua lishazama. Kikweli sikupata muda mrefu sana wa kuimba. So jua lilikuwa lishazama, nikaimba pale na show ilikuwa ameandaa mchana.
Yeah.
Fujo zikawa nyingi, watu ni wengi mno. Alafu watu walifurahi, nikamaliza nikaenda. Ile show ya pili sasa ile ndio ilikuwa kimbembe. So nimepelekwa kwenye sound check nikazuiliwa. So da hapa hata sound check huwezi kufanya.
Ah.
Watu wengi, kabidi nimuombe rafiki yangu mmoja tu Ivra nilokuambia anaimba naye. Yeye ndo akanichekia sound pale, kila kitu proper.
Mlienda naye?
Nilienda na anasafiri naye sana kwa sababu
Ah, okay. Anapiga back vocals zako au?
anafanya back vocal kwenye show zangu, lakini pia ile kusafiri naye unamjengea upeo.
Ah. Yeah.
Kuna namna unamtengenezea connection, kesho na kesho kutwa anapopata nafasi naye inakuwa rahisi, anajua hapa tunafanyaga hivi, hapa inakuwa hivi.
Kweli. Sawa sawa.
Na love naye sana.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka pia nilivyotolewa pale nikarudishwa sound check nimefanya siku moja kabla ya show, ndio ilitakiwa nifanye. Asa imagine siku moja kabla ya show tayari pale
Pamejaa.
Nyombo.
pamejaa. Yaani watu wamekuja kwanza siku ile ambayo wamekuja kuangalia nini kinaendelea. Kwa kuna watu walikuwa wanashindana pale wanakimbiza majahazi yale, yani kulijaa sana, nikashindwa hata kufanya sound check. Na kidhati ni sio Mungu, muziki haukuwa mzuri sana, sound ilikuwa kidogo, haikuwa proper.
Yeah.
Kwa hiyo nikarudishwa hoteli. Kesho yake muda wa show unafika. Kabla ya muda wa show yule mwenyeji wetu anaitwa George Kithi Akaniambia bro, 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 hii haijawahi tokea hapa Kilifi.
Mm.
Kanambia kabisa, kanambia ni brother, kama kupendwa basi wewe una
Ni sehemu interior sana hiyo Kilifi ama?
Kilifi ni sehemu maarufu sana, kubwa sana yani.
Okay.
Lakini sio sehemu ambayo wasanii wengi wamefanya fanya show.
Yeah.
Yeah, kwa wanasema ilitokeaga kuna wasanii waliendaga, lakini kuna mapokezi hayakuwa hivyo.
Makala za uso.
Yani sijui siwezi kusema amekula za uso.
Hayakuwa makubwa kama yako.
Hakuwa makubwa kwa sababu unajua mimi msanii bwana, kuna leo na kesho na mimi nitaenda naweza nikapokelewa vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema eti wamekula za uso. Yeah. Kauli huumba. Kwa hiyo nikamwambia, akaniambia da brother, haijawahi tokea hivi.
Okay.
Hii ni noma sana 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 MBOSSO.
Yeah.
Huku wapendwa sana, unaongea hivyo ni huku yajua yuwapendwa sana.
Yeah.
Nikamwambia nashukuru sana. Sasa hapa ili tuweze kukupandisha kwenye stage inabidi tutafute boti, tuitengenezee taa na kila kitu, upite kwa njia ya baharini, uzunguke nyuma ndio perform, kwa sababu ilikuwa ni baharini yani karibu.
Say.
Kwa hiyo sehemu za njia za magari hakupitiki.
Watu wamejaa.
Watu ni wengi, yani tukisema tukushushe, tukutembeze mpaka unafika kwenye stage hauna hata kitu kimoja. Hey, yani hata kama tuko na ulinzi watu wengi, lakini fujo zake zitakuwa watu ni wengi.
Yeah.
Alafu pale ni karibu na daraja juu kuna mdaraja. Ah, ise ni noma sana. Sijui kumekaaje pale yani. Yaani noma yani kuna vutia ni kama beach, kama kunataka kuwa escape one, lakini kuna minazi mingi kama Coco Beach fulani, lakini kuna daraja la juu, kuna maboti, kuna eneo kubwa.
Yeah.
Ah, ni noma sana. Pazuri yani kunavutia. Ukienda mchana unapenda sana, ni pazuri sana.
Yeah.
Yani kama kuna visiwa fulani hivi, kama ukienda Komoro, fukwe zao zilivyo ndio siku zina minazi minazi mingi sana. Kwa muda show umefika, ikabidi ndio waandae boti, watengeneze light zile, taa ziwepo pale ili at least watu waone kwamba anatokea na njia hii huko. Kwa sababu kule walipoenda kutandao washafeli.
Yapigwa makasia au nini? Au ya, okay, yeah.
Boti, speed boat. Kwa tukaandaliwa pale, nikaandaliwa boti. Kwa muda show nikapelekwa na boti. Na nilipomaliza show ikabidi niondoke na njia ile ile ya boti.
I see.
Moja noma sana, sijaikutana nayo.
Experience tofauti sana.
Yaani sijaikutana nayo. Unajua kesho yake nilikuwa nampigia Diamond. Naambia bro, unajua hii ni noma huku. No, mimi napendaga sana kutoa mrejesho wa mapokezi ya show yangu.
Kabisa.
Show ikienda vibaya naambia show ilikuwa vizuri sana. Show ikienda vizuri naambia show ilikuwa noma sana. Ila sijawahi kufeli show yangu eti imekuwa na hali mbaya, sijawahi.
Yeah.
Ila kuna kima cha watu ambacho naona kabisa leo watu wapo hapa, watu hapa. Nikamwambia show imeenda vizuri sana, lakini leo ilikuwa ni noma zaidi. Yaani ilizidi, yani mpaka tumeenda na mauti, nikabidi nimpigie video call videographer wangu Jay alikuwa na edit clip zile. Kwa hiyo nikamwekea, nikamwambia hivi ndo mapokezi, akaniambia hiyo noma. Noma sana, ilikuwa noma. Kwa hiyo ile ilinifanya nijue sasa hivi nipo kwenye nafasi gani, watu wameniweka kwenye sehemu gani, natakiwa nifanye nini, nakuwa sasa hivi kwenye ukuaji. Wenyewe wanasema kwenye ukuaji ndo shetani huwa anakuja kwa speed sana. Sana sana kwenye ukuaji ambao una neema.
Yeah, hela zilikuwa zinaingia.
Yaani ukuaji ukiwa na neema na riziki, shetani naye anakuwa speed sana. Kwa hiyo huwa anajitahidi sana kumuomba Mungu niweze kuface hizo changamoto na ziweze kuzivuka, kwa sababu sitamani nije kuzungumzwa vibaya, sitamani nije kuonekana yani MBOSSO sasa hivi kabadilika sana.
Yeah.
Yani iko ni kitu kibaya sana.
Okay.
Kwa natamani niendelee kuwa MBOSSO huyu huyu ambaye Brother Sky unamjua kwa miaka yote.
Humble sana, yeah. Kabisa.
Yeah.
Mzee ubadiliki wewe. Unabadilika neema tu, lakini ule nini ukarimu na unyenyekevu, Mungu akujali uendelee kuwa hivyo ndugu yangu.
Neema tu za Mwenyezi Mungu. Kweli. Yeah. Kweli. Amin. Amin. Ndani natamani niendelee kuwa hivi kwa sababu
Yeah.
nataka niwaaminishe watu unaweza ukafanya muziki na ukawa wewe.
Kweli.
Pasi na kuwa una ugomvi na mtu, pasi na kuwa una shida na mtu, pasi unakuwa unasemwa vibaya. Yaani unaweza ukafanya muziki kwa wewe vizuri tu. Vikitokea makelele ya mtandaoni basi aje automatic yenyewe yalitokea tu kwamba, lakini natamani niendelee kufanya muziki hivi kwa sababu naamini kwa stage nilofikia kuna vijana pia wananitazama na mimi wanatamani kuwa MBOSSO.
Yeah.
Ah, mbona MBOSSO anafanya hivi muziki fresh fresh ya hivyo.
Okay.
Kwa mwaka jana kusema kweli Brother Sky nisikudanganye, amepotea. Sitaki mimi mwaka jana nimetia ngoma tatu tu mwaka mzima na amepotea Sitaki na Sele, lakini ukubwa wake ilinifanya nijionekane nimetoa albamu tatu kwa wakati mmoja sana.
Mkubwa. Mkubwa sana. Yeah.
Nilikuwa hata ukiangalia Sele mapokezi yake kwa festival zote, Sele ilikuwa ni noma sana sana sana.
Yeah. Na style ambayo ulikuwa unatumia pia kuperform, kuingia na vijora, kuingia na kanga.
Yeah. Nini kweli
Tuongee kuhusiana na ubunifu ambao kila msanii alikuwa anaweka stejini pale. Whozu style yake, Billnass, Rayvanny anajenga ma stage, Diamond anafanya hivyo.
kabisa.
Ilikuwa inakuwa kila mtu inabidi aumize kichwa sana.
Yeah, show ya kwanza Mtwara nilifanya kawaida tu. Nikaitwa. Mimi bosi wangu ananizingatia sana sana. Akaniambia mdogo wangu unatakiwa ufanye vitu. Kama unaweza kuandaa seti sijui na nini na nini.
Usiingie tu kawaida.
Usiingie kawaida. Sasa nikagundua mimi nikifanya seti itakuwa tafulani hapa. Kila mtu seti seti seti, sitaweza. Ngoja niwaachie hawa wenye seti, maana kana nasikia wengine seti ni gharama, wengine wanatia mapesa mengi.
Kweli.
Nikaona watu wana invest pesa nyingi sana. Nikaona oh, hebu ngoja mimi nizungukie hii kwa upande mwingine. Kwa hiyo mimi nikana natumia wimbo wangu wa Sele kuvaa uhalisia kwamba mimi ndo Sele. Kwa hiyo nikaanza ile show, nakumbuka ilikuwa sikosei kama Sumbawanga. Songea, nikapanda na taulo. Nimevaa taulo kikofia hivi, nimeshika sigara. Nikaenda show fuata nikatengeneza chupi lile. Nikaenda mbele nikavaa na dela katikati ya show nikalitoa, nikaenda na Arusha nikapanda na ugali pale wa moto mkala kilo mbaya kabisa. Iringa nakumbuka nilienda na kuku kwenye stage. Kwa kuku nikampa hadi fegi hivi. Kwa hiyo watu wanapenda kuniona vile. Kwa hiyo ilikuwa inafikia stage
Stunts zako zilikuwa za gharama ya chini, lakini zina Impact
impact kubwa.
kubwa sana. Nakumbuka kuna siku alikuja Nskana akana nitania, yani hadi sasa hivi Mbosso katumia 200. Kuna siku pia tupo airport. Sio nani, nafikiri sijui Billnass, nafikiri sio Billnass, Jinako. Tunapiga sana story. Kitu ambacho hamjaelewa hata ile sigara yenyewe hajanunua yeye, kachukua ya Chege. Yaani ili mradi
Yaani hakuna cost
hakuna cost unayotumia. Kwa hiyo nilikuwa na furaha kwa sababu nilikuwa napenda ninachokifanya.
I see.
Watu walikuwa na enjoy. Nilikuwa napenda hali ambayo sijafika kwenye show, lakini unaona watu wamekaa kama Sele Sele Sele, yani unaona kabisa kuna reaction kutoka kwa mashabiki wanamsubiri Selemani. Kwa hiyo hamtaki tena Mbosso, yani sio Mbosso tena, Wanamsubiri Sele.
Wanamsubiri Sele.
Kwa hiyo nikaona ai bwana Sele ni noma. Kwa hiyo namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu alinibariki kupata Sele. Namshukuru pia Estokiz, namshukuru sana kwa sababu alitenga muda wake kufanya kazi kwa upendo kabisa. Nilimpigia simu usiku sana. Nilikuwa niko nyumbani na nilikuwa nipo mimi na shemeji yangu mmoja, alikuwa ni girlfriend wa rafiki yangu, anaitwa Faridi, ana mpenzi wake, tulikuwepo nyumbani pale, walikuwa wanakunywa kunywa kidogo. Kwa hiyo wakawa wanapiga sana mapiano zile, walikuwa wanaunganisha muziki, tunapiga piano huku tunacheki movie. Kwa hiyo tunaangalia movie kinyamwezi kabisa, huko tunakula mawe, sisi tunaangalia movie, lakini movie mtasoma subtitle. Kwa hiyo tumeangalia movie, kuna ngoma ikawa inapigwa pale, nikawa na record melody nyingine kabisa. Nikampigia Zombi, Zombi upo wapi? Akaniambia niko studio. Nikamwambia mwanangu nina idea kali, afu naona nina vibe size. Kama saa 9 naenda saa 10 alfajiri. Sasa mimi na kwa Zombi tunakaa karibu, mimi nakaa Mbweni, anakaa Ununio.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia mwana hapo unatumia dakika ngapi? Nikamwambia mwanangu kwa sababu nani nitatumia dakika 5. Kwa dakika 5 si kama dakika 7 nikanishafika kwa Zombi pale. Nikaingia sana nafika pale nakuta mimi naenda na idea yangu, yeye kumbe kuna idea nyingine ambayo tayari kashaanza beat pale, kashaanza baadhi ya melody. Kasikia kaambia ikawa inaweza tukapata kitu hichi. Kaambia Zombi inakufa nayo hii. Hamna, lakini kama una kitu chako tufanye kitu kingine tumtafute mtu. Kaambia wewe Zombi nakufa na hii. Maana hata kile nilichokuwa naenda kurekodi sikukirekodi tena, ikabidi nidili na ile pale beat ile. Beat ni kali sana. Yaani alikuwa tayari kashanitengenezea urahisi wa kupenda nyimbo. Tukakamilisha pale, tukaswitch baadhi ya maneno, tukaandika vizuri, tumemaliza Selemani ili hapa. Kwa mwanzoni nilivyoipeleka ofisini, Sele haikuwa topic ya kumwimbia mchizi ambaye ni mdananda. Sele alikuwa ni mwizi. Yaani hata ningekusikilizisha demo ya kwanza, simzungumzii Sele kama namzungumzia tu milungi mishisha mibange Selemani. Sijui kuna namna nilikuwa namzungumzia tu umechokwa sijui mtaani sijui na nini. Yaani Sele alikuwa mwizi fulani hivi yani, ushaelewa. Kwa hiyo nakumbuka siku tunaenda sijui wapi, sijui Lupa Tinga Tinga, kulikuwa na show ya Diamond kuna sehemu. Kuna mimi nikanasafiri naye.
Ile Chunya.
Nafikiri kwa Chunya kitu kama hicho. Kwa hiyo nikaa nimeplay. So Sele nimerekodi nilivyotoka Marekani. Sele amepotea staki. Ila nilianza kurekodi amepotea nikatoa, afu nikarekodi Sele, afu nikarekodi staki. Lakini hivyo tu amepotea nikaona nitoe staki afu ndo Sele ije mbele. Kwa hiyo tupo njiani nikamwambia mdogo wangu mimi ngoma naisikia kwenye jicho jingine. Yaani naisikia kwenye sikio lingine kabisa. Kwa nini usele usimweke kama mdananda ili tupate watu wa klabu? Yaani akaniambia sikiza. Yaani mfano mdogo Sele mvutie Lava Lava ile tajiri ile. Sasa Sele yule Lava Lava.
Umeona nyimbo ya Tajiri ya Lava Lava ile?
Yeah.
Tajiri, yes, ndo mdananda na mdananda.
Kama chawa tuseme.
Kama chawa. Sasa ule Lava Lava ndo ufanya Sele, mambo wanaofanya Lava Lava.
Okay.
Nikaona oh, mara sio bili hataki kulipa na dandia kwenye meza na kunywa. Kwa hiyo tulivyofanya ikawa noma zaidi. Kwa hata nilivyotoka ni ngoma ambayo ilitoka kwenye kipindi ambacho zinatoka ngoma nyingi sana. Mimi natoa Sele, kuna Tajiri, kuna Enjoy,
Yeah, man, yeah.
Kwa ni kipindi kigumu sana.
kuna nyimbo ya Alikiba na Mario, kuna nyimbo nyingine ilikuwa ipi?
Na Mario. Yeah. Sumu.
Lava Lava hapo kashatoa Tajiri, kuna nyimbo nyingine inatoka ya yeye na Diamond nakumbuka. Tuna kikao. Kwa hiyo nilitoka kwenye mazingira yani mabovu, Diamond anatoa nyimbo na Kofi. Yani nilikuwa kwenye papachu papachu moja ili. Bro. Nikanasema hapa nikitoboa mimi mwanaume. Kwa hiyo nikaangalia nikatafuta namna nzuri ya kufanya promotion tu ya wimbo wangu. Na uzuri watu walikuwa washaupenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa na post vitu vya kimieyusho.
Yeah.
Nikimwona mtu kalewa na mposti, nikimwona mtu, namshukuru Mungu wimbo ulipokelewa kwa ukubwa sana sana. Kwa hiyo mmoja wa watu nawashukuru, namshukuru sana Is2Keys, namshukuru Diamond na wote ambao walichangia mawazo yao kwa namna moja au nyingine kufanikisha wimbo wangu wa Sele.
Okay.
Okay. Kipindi wimbo unakuwa mkubwa, kuna baadhi ya wasanii wanasema inawapaga stress.
Sana.
Nafahamu kwa wewe pia ushatengeneza hits nyingi sana.
Sana sana.
Ila Sele iligeuka kama ikawa ni imekuwa kama ni lebo sasa. Sasa hivi hata mtu akiitwa Sele tu, mtu mwingine anaanza ndo yale yale MBOSSO aliyosema na
Anaonekana
Wajua kubiti zile ngoma za kwenye Kani EP ilikuwa sio kazi rahisi.
nini. Yeah. Sio jambo rahisi kabisa.
noma. She natamani
Sasa zile mapiano mbili zile.
Yeah.
I say labda hapo hapo samani na kukatisha. Nilivyofanya Kani EP, mimi nishapitia vipindi ambavyo nafikiri ni Mungu tuna baraka niliweza kubounce back.
Yeah.
Nilivyotoaga Nadekezwa mwaka 2018 nilichanganyikiwa sana.
Kwa sababu ulikuwa mkubwa.
Sana, kwa sababu pale juu nilikuwa najitafuta. Kwa Mungu akajalia nikapiga Nadekezwa. Yaani toa watakubali ile kama mwizi mwizi nimekuzoea ile.
Yeah.
Nikatoa Lele picha yake nilivyopiga Nadekezwa. Sky bro, normally kwa sababu nilikuwa bado sijapata gari, kwa natembea na bajaji na request nini mausafiri yale.
Yeah.
Kwa nikiingia kwenye bajaji najisikia, nikitembea najisikia na hao ndo naenda kufa. Basi nikaa nataniwa, usipokuwa makini utakuwa kama ile nyimbo ya kidato kimoja. Kana hivyo hivyo. Nawaza da kwa kumbe naanza na kweli kidato kimoja ilitoka Afrika.
MJI ikapotea mpaka leo.
Nilichanganyikiwa sana, nilikuwa nataniwa hivyo. Basi Mungu si Asumani, nikapambana nikapata Nipepe. Nakumbuka nimepata Nipepe Diamond ipo Uingereza. Nikamtumia, yeye ndo ananitumia message, mdogo wangu usipokuwa makini mziki wako ndo utaishia hapo. Nikamtumia Nipepe, akasema mdogo wangu bado upo. Okay, kaenda Nipepe. Nipepe kaenda akanipigia tena simu, unarudije? Unajua the more unavyoit ndo unapata stress.
I say.
Mungu akanipa Hodari. Sasa pale kwenye Hodari ndo nilijichimbia kaburi.
Eh?
Unajua Hodari ndo wimbo wangu wa kwanza nilianza kuona hela ya muziki.
Okay.
Kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu nakumbuka nilikuwa naanza kupata mwanzoni mwaka 2018, nakumbuka nilipataga booking yangu ya kwanza hela nyingi kabisa, ilikuja dola 15,000. Hapo ndo nimetoa Nadekezwa. Natakiwa niende Mombasa, nakumbuka huko kwa Mombasa.
Okay.
Tupo gym mimi, Zola, Diamond, alikuwepo na brother zangu mmoja anafanya kazi Clouds, nafikiri anaitwa Junior. Alikuwa anafanya kazi Clouds, kitu kama Junior jina lake.
Junior ni mtu wa ma event. Yeah.
Yule Junior. Tupo gym pale tunapiga piga machuma ne kwa Zola. Nikamwambia brother, jamaa leo wamefika dola 15,000 bwana. Yaani uongeaji wangu kwamba mimi naitaka hii hela ikubalie. Akamwambia hamna mdogo wangu, watafika tunapopataka. Au watafika kwenye, akanambia hao watafika kwenye dola 25,000.
Kama ukikatae.
Ingawa na ujamaa nalo ngumu sana. Watu wamefika dola 15,000 unaniambia mimi sijawahi kushika babu ujue.
Wakati 15 hajawahi kuishika wewe.
Unaniambia tena nisubiri watasogea 25. Akamwambia wewe kausha, kandamiza jiwe. Basi poa, nikaenda studio nikapata Hodari. Kwa hivyo kandamiza Hodari pale. Jamaa walikuja. Hodari ilishakuwa la moto, nikaanza kula mabooking sijui Komoro, sijui wapi. Nilikuwa nakula mabooking ya ajabu. Huko ananiambia mdogo wangu una enjoy eh. Sasa subiri hilo lishe moto. Likishaisha moto hilo ndo utajua. Basi nikapambana pambana pale, katokea mitikasi hao akawa wamefungiwa, nakumbuka ile. Ilikuwa mambo ya Nyegezi ile nakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo ikatakiwa tukaendaga Kenya, kama ulisikiaga mambo, tukakimbia tukakaa Kenya kule nini. Kipo nipo Kenya kule
Ambayo ndo Rayvanny akasema alitaka aombe uraia Kenya.
Anataka kuhamia huko.
Unaona mambo yalikuwa mengi pale. Sasa huku tena fujo huku nini. Mimi nimetoa Hodari na changanyikiwa. Pale tulikuwa nashikiliwa na Hodari afu tunajibebe. Kwa hiyo kidogo nilikuwa niko na nguvu fulani vinalia ndizi.
See.
Ikaenda Mungu si Asmani akanipa tamu ile. Nikapata tamu, nikalia ndizi tamu, tamu likataka kunichanganya kidogo, nikaja nikapata maajabu. Nikapata maajabu, nikatoa toa nyimbo pale. Kozi ikaenda, nikanapata nyimbo zinaenda zinafanya vizuri, lakini hodari ikawa inanitafuna bado. Nadai hodari itanitoa roho. Unaelewa? Lakini acha nifanye. Kumbe technical ananiambia za moja ya njia tofauti ya mziki. Ukitoa nyimbo ya mziki fulani imehit sana. Ukirudi usirudi na huo mziki.
Yeah, badilika.
Tafuta mziki mwingine tu.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo hivyo leo nikaona oh, kumbe basi sasa nitakuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo ikaenda nikapata mahodari, akaenda akaja hapo tena mamoyo hayo. Ndio mwaka jana sasa nilivyotoka moyo, nilivyotoka kwenye moyo, moyo ilifanya vizuri sana kwa sababu watu walikuwa wanasikia mara ya kwanza kwenye piano.
Yeah.
Nilikuwa sijaimba piano.
Kabisa, MBOSSO wa tofauti.
Kwa hiyo walivyonisikia mule akasema, bwana, jamaa kapiga piano ka taarabu. Unajua nikaitwa piano taarabu. Imetoka moyo ndo nikapata kanipi. Nikatia huyu hapa, shetani yataniwa.
Mashetani yale.
Pale bro wangu sasa ndo mziki niliuona.
Eh?
Unajua nilikaa muda gani pale sijatoa nyimbo?
Titi.
Pale
Kwa sababu yote ilikuwa mawe yani.
Yeah.
nilikuwa mwezi wa 11 ule.
I see.
Nikakaa mwezi wa 11, 12 mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nikaenda Marekani kufanya tour yangu, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, kama miezi 6 kama sio 7. Ndio nikaja kutoa Amepotea.
I see.
Na Amepotea nikashukuru Mungu
Na ukatumia ile ile formula ukaja vingine.
na mziki mwingine nikagundua kana hapa nikimbie, nikikimbia tu najiokoa.
Yeah.
Kweli nikapiga Amepotea ikaondoka. Kwa hiyo ndio nilikuwa najaribu kukuelezea namna gani inakuwa ina stress
Yeah, sure.
Next stress, yeah.
ukitoa ngoma ikiwa kali zaidi. Kwa hiyo nyimbo ikiwa kubwa, oh kaka, inakuchanganya. Hasa mimi ni mmoja kati ya wasanii wachache ambao namshukuru Mungu sana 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 naweza kubounce back. Yani inatokea naweza ikatokea mtiti nikajua hapa nachukua hapa nachukua hapa nachukua hapa.
Unaweza kuenda hiyo pressure.
Kama mwaka huu nashukuru Mungu na plan yangu yote mpaka kufika mwezi wa 7.
Okay.
Yani tayari ninajua nyimbo.
Ah, tayari ramani ya
Ngoma ziko tayari.
Yani na nyimbo yangu hiyo umechelewa, na nyimbo yangu itakuja labda mwishoni au baada ya Ramadhani, na nyimbo yangu yani na project na Kofi nzuri sana, naipenda sana.
yeah. Okay.
Na project kadhaa na wasanii wenzangu wa Wasafi. Kuna nyimbo, unajua kuna baadhi ya nyimbo zikitoka, kwa sababu mimi naheshimu makolabo, kwa hiyo wanajaribu kutega sikio kwenye namna ambayo najua hii itanishikia hadi kipindi hichi. Kipindi hichi hapa nitatia ngoma yangu. Kwa hiyo ndo tunaekaga hivyo. Unakuwa unaweka plan. Kwa hata nilivyotoa sele nikajua hapa ninavyofanya remix ya Ameatimba, Ameatimba nayo itanikamatia hapa.
Yeah.
Kwa hiyo nikija nikifanya leo ni leo ya TMTNC, Chege Temba na Nature, nayo itanishikilia kwenye ngo hii. Kwa hiyo unakuwa tayari upo kwenye plan. Kwa hiyo kuna nyimbo pia Billnass tumefanya nzuri sana. Ina muziki mmoja mzuri sana. Nafikiri moja ya muziki mzuri mtausikia, yani safi kabisa.
Oh. Perfect.
Yani Estukizi ina muziki mzuri sana.
Nani Eskizi pia.
Ni moja ya wimbo wangu ambao nasikiliza kila muda.
Yeah.
Ogopa sana nimeshirikishwa, lakini mimi ndo naisikiliza kila muda kuliko mwenye nyimbo. Kwa hiyo ina muziki msafi, arrangement proper kabisa. Wewe najua unapenda sana muziki.
Yeah, kabisa.
Yeah, kwa hiyo utapenda sana wimbo.
Oh, yeah.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.